Harmonize ameshare kwenye Insta story video ambayo inamuonyesha mpenzi wake Posh Queen akiwa amevaa cheni mpya na anasema amemnunulia kwa gharama ya USD 15,000. Dola 15,000 ni kama milioni 30 na zaidi ya Kitanzania. So baada ya kupost video hiyo ameandika buy her pure gold, sio makanjanja ya kuandikwa majina mnazugazuga. 15K USD. Ameweka vimoji kama vya kunyali, kimoji kile cha kumwangalia mtu wa kumdharau. So anachokimaanisha hapa ni kwamba mnunulie gold ya ukweli, sio makanjanja, ujanja ujanja ya kuandika majina unazugazuga. So mnakumbuka miezi kadhaa iliyopita Diamond Platnumz alimnunulia Zuchu chain ambayo ina jina lake limeandikwa Zuchu, na Zuchu akaposti kwamba ni zawadi amenunuliwa na bebi wake, kama mnakumbuka vizuri. So kwa nini Harmonize anaandika hivi? Obviously kwa mahusiano ambayo yapo baina ya pande hizi mbili, utawaza hivyo kwamba jamaa labda anatupa dongo upande wa pili kwamba Diamond alileta ukanjanja, alimnunulia tu chain na sio gold ama dhahabu ya ukweli, kwa sababu kwa hiki ambacho anakisema hapa ni kwamba mnunulie dhahabu ya ukweli na sio ukanjanja wa kuandika majina. So chain ambayo Zuchu mara nyingi pia anaivaa imeandikwa jina lake Zuchu, na Diamond ndiye ambaye alinunua hii chain. So pengine unaweza ukawaza hivyo kwamba Harmonize hapa anatupa dongo upande wa pili kuhusiana na haya mambo. Yeye anasema amemnunulia mwanamke wake chain hii kwa dola 15,000 ambayo ni zaidi ya milioni 30 za Kitanzania. I don't know kama ndicho hicho ambacho amekimaanisha, lakini hiki ni kitu ambacho amekiposti mwenyewe kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story. Wewe unafikiriaje? Unafikiri Harmonize amemtupia nani dongo? Nani ambaye anasemwa kuwa ameleta ukanjanja wa kumnunulia mwanamke wake chain ambayo imeandikwa jina na sio dhahabu halisi? Kwenye sehemu ya comments hapo. Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and